Guys, acheni niwaambie. Kwa hizi manyumba tunafanya kazi, we kama unaishi kwa hiyo nyumba vizuri, amkanga tu unapiga magoti unashukuru Mungu. Na ukishukuru Mungu juu wewe unaishi vizuri, usisahau kuombea mwenye haujui anaishi aje. Ambianga tu Mungu, wale wafanyikazi wengine wa nyumba wenye najua na wenye sijui, Mungu wasaidie. Wawezeshe mahali wanaweza kuwa wamekwama. Wape nguvu ya kupambana. Wape like, ombea tu hata wenye haujui guys. Ombea tu. Nilipatana na hii video jana. Huyu msichana ni Mkenya. Ni Mkenya guys. Na ukiona msichana imefika mahali anatoroka kwa mwajiri wake, anatembea kwa street bila hadi viatu, huyu mtu kuna kitu ameona. Hii ni kifo ametoroka guys. Bila like anakaa kutupa network kabisa, viatu hana. Ako tu hivyo kushtuka. Na huyo ni Mkenya wetu guys. So we mwenye uko hapo, mwenye uko mzima, uko salama, hauna matatizo kwa hiyo nyumba, hebu jaribu, shukuru Mungu, zingatia kazi yako vizuri, ambia Mungu hawakumbuke na wenye hauwajui na wenye unawajua. Tuombeanange sana guys, tuombeanange sana. Na ukiwa kwa hiyo nyumba yenye uko guys, ukiwa kwa hiyo nyumba yenye uko, usiwahi kosa. Yes, kuna madalala wabaya guys. Madalala ni wabaya sana. Some of them ni mimi mnaonanga nikiwaanika na mabaya zao. Wengi ni wabaya guys. Wengi ni wabaya kabisa, watakudanganya, watakufanyia hivi. But ukiwa tu kwa hiyo nyumba yenye uko, jaribingi kutafuta one of them ama kemboi mmoja. Yeah. Ndo ile siku yenye utakuwa umekwama, kama huyu msichana alikuwa kwa street, angekuwa na namba ya Kemboi ako Riyadh, makemboi wamejaa Riyadh hivi na ni Wakenya wenzetu. Angepigia tu mmoja simu, kuja unirescue, nimesimama mahali fulani, niko fulani hivyo hivyo. Angemuelezea angekuja arescuiwe. But saa hii msichana ako poa. Sababu ya niseme mkuange na namba za hao au watu wako nje. Huku nje guys kuna watu wazuri sana. Msiende kwa hao wa kuuzia watu wanaume. Chunguza kwanza ujue hii namba na save kwa simu yangu. Huyu ni dalala wa kazi gani? Ni dalala wa kuuza vinembe, kusupply wasichana, ama ni dalala wa kupeana kazi ya nyumba? Tafutanga mwenye uko na namba yake ni anafanya kazi gani. Ndo ile siku utaingia kwa shida uone kifo ndo hii na macho. Ofisi imekukataa, haija kujibu ama wamekubluetick ama wamekublock. Ofisi ya Kenya vile vile na polisi vile vile. Ndo hiyo siku utafute huyo mwenye umesave namba yake, either ni dalala ama Kemboi, hakutoe kwa hiyo nyumba. Ukitoka kwa hiyo nyumba guys, si lazima ufike nje ukue Kemboi. Unaweza toka nje, enda deportation. You will be deported back to Kenya. Toka nje, pelekwa kwa police station. Sababu utakuwa na hii namba ya dalala ama ya Kemboi. Ni yeye hatakutumia driver haraka sana. Wako na madriver wengi. Na atakutumia driver mwenye anajua. Mwenye hata kurape kwa barabara na mwenye hata kunyanyaza ama atakuchukulia pesa yako ama hata kufanyia any kitu mbaya. Huyu driver atakuja kama uko Riyadh hata ni 50, taxi ni 50, mia, mi 150 hivyo. Akupeleke polisi. Naongea hivyo juu huyu msichana ako Riyadh, alikuwa Riyadh guys. Alichukuliwa hiyo video na Uganda but alimsaidia. That's why naongelea mambo ya Riyadh. Unachukua taxi, unapelekwa police station. Ukifika police station guys, tulisema pale mtu atokangi, liwe liwalo. Liwe liwalo, pale mtu atokangi. Na kama unatoka kwa ile polisi, acha wakupeleke ofisi, acha wakupeleke deportation. Hizo mbili. Wakupeleke ofisi ma deportation, but wasikurudisha kwa ile nyumba yenye umetoka. Once umetoroka umerun away kwa huyo mwajiri wako ukatoka nje, ukirudi tena kwa hiyo nyumba, hiyo kitu kuwa ni kama kifo, umerudi hapo kuchukua. Kifo umerudi hapo kuchukua. So guys, and at some wakati mwingine tukuange na kale ka akili. Unaona huyu msichana venye alitoka hivi guys, huyu msichana amenifurahisha sana juu alikubali kutoka. Kuna hao madada zetu Mwingine alinitafuta ananiambia amekaa sana kwa hiyo nyumba yenye yako, alimaliza contract sijui how many years ago na hajakubaliwa kutoka. Kisa na maana, mwajiri wake anamtishia kila wakati, ukitoka hapa uende, nitakufungia, hautarudi tena Saudi. Na tuache kukua bongolala guys, tuache kukua mabongolala. Umefanyia mtu kazi, umemaliza contract, huyu mtu amekunyanyasa, huyu mtu hajakulipa na bado unamsikiza wakati anakwambia eti nitakufungia hautarudi Saudi. Wewe mahali hujalipwa, mahali umeteswa, ukitoka hivi unaweza tamani kurudi. Na akikwambia hivi eti unashtuka, ati we sitaenda, wacha niendelee kukaa hapa. No guys. Hebu jisimamieni, stand up for yourself guys. Hakuna mtu anakuja kukurescue, ni wewe guys, ni wewe. Huyu msichana venye alifanya vizuri sana, maanake alitoroka akaenda nje, ako kwa street mahali watu wengi wanamuona, haezi fanyiwa anything. But the moment umetulia kwa hiyo nyumba, anything can happen to you. So kuweni careful, na wakati mwingine eri ukimbie than kungoja chenye haujui guys. Okay, thank you so much for watching.